Mimi sikuwa na ndoto ya kisiasa, lakini ilikuwa kwa sababu ya kuondokewa marehemu mzee wetu kwa hafla, na chama wakaona kwa hafla ile kumtafuta kiongozi ambaye anaweza kuleta ushindani na jimbo. Unahisi walihisi mimi nilikuwa ninafaa. Na mara nyingi sana alikuwa naongea na watu walikuwa wanapenda kunitania pia, wanasema huyu kijana bwana karisi kila kitu mpaka ubunge alirisi. Sasa ule ubunge uliopita ulikuwa ni ubunge wa marehemu kumhitimisha. Nafasi yangu mimi naamini ni bado natakiwa ninolewe vizuri zaidi, bado nikakamae vizuri zaidi, na inshallah chama kikipenda tutarudi tena na bado umri unaruhusu, basi wala hatuna hofu na chama chetu, na uhakika tutafika mbele.
Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar kimesema kura za maoni zisiwe ndio sababu ya kuwagawa wanachama kwa matokeo ya awali ya kura za maoni. Akizungumza na wanahabari, naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Mohamed Said Dimwa anasema.
Anasimamiwa na Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kushindana kwenye uchaguzi wetu wa dola. Kwa hivyo sisi hapa isitugawe, kura hizi isitugawe kabisa. Hapa tunatizama nani atakaye bora kuwa bora. Lakini tukumbuke hata ukitokea mshindi wa kwanza hapa sio kuwa na maana au kigezo wewe umeshinda. Hapana, unaweza ukatokea ya tatu na ya kamati kuu ikiona vinginevyo ikakupandisha. Unaweza ukatokea wa pili ama ukatokea wa kwanza. Mimi ni mfano mzuri sana katika kipindi kilichopita. Nilitokea wa kwanza, lakini jina langu halikurudi kugombea uchaguzi wa dola. Hiyo yote ni utaratibu wa chama, turidhie maamuzi ya chama chetu yatakapo.
Naye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae ambaye jina lake halikurudi, Taufiki Salim Turki, akakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa jinsi walivyomlea na kumfanya kuwa mbunge wa jimbo la Mpendae, pamoja na kuahidi wanampendae kwa yale yote aliyoanzisha marehemu baba yake Salim Turki ataendeleza kwa hali na mali.
Kwanza mimi sina shaka hata chembe na maamuzi ya uongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wana macho makubwa zaidi na hichi chama kina demokrasia kubwa zaidi, na mimi sina lingine zaidi ya kukishukuru. Wakati nilikuwa sina hata ndoto wala nia, walinichukua wakanishawishi na wakanipa uongozi. Leo hii wanampa mtu mwingine kijiti kingine anapata mtu mwingine. Kwanza mimi katika nafsi yangu lazima mtu unatakiwa una shukurani. Mimi nakishukuru sana chama changu, kimenisaidia pakubwa, kimeniwezesha vikubwa zaidi, na nina uhakika kuna mazuri zaidi watakuwa kuja watakayafanya vizuri zaidi. Mimi kama nilikuwa kiongozi wa hapa, na mambo matatu tu. La kwanza ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa chama na wanampendaye wamenikamata vizuri sana. La pili kwangu mimi naweza kasema hapa, mimi kwangu mimi ni kuwashukuru nimesema, lakini pia nataka niwape ahadi kwa yale yote mazuri yalikuwa yanafanyika, mimi nitashirikiana nao. Nimeondoka kuwa kiongozi, lakini bado ni mwana Mpendae. Bado mimi ni kaka, ni ndugu na mtoto kwingine, hata kwa mzazi. Umri umeenda, wengine kwa wazazi wanampendaye. Tutaendeleza yale mazuri yote. Najua kuna watu wana wasiwasi, walimu wa madrasa wana wasiwasi Ramadhani, yale tulikuwa tunafanya kwa kuendeleza mazuri ya marehemu mzee wetu. Tukuwa kiongozi, tusiwe kiongozi, yale yataendelea. Kwa hivyo naomba nichukue fursa hii niwaambie, niwatoe hofu wanampendaye kwa yale mazuri tulikuwa alioanzisha marehemu mzee wetu. Sisi tupo bado, tungalipo, mazali uwezo tutakuwa nao, tutaendeleza. Lakini la mwisho hilo nitapa wasia wenzetu wanaokuja. Tumejitahidi sana ndani ya jimbo la Mpendae, kama lilivyokuwa jina, lilikuwa jina la Mpendae, tunapendana, na tulikaa miaka 5 bila kuwa na tatizo la aina yote. Ni wasia tu kwetu na ombi kwangu mimi binafsi kwa viongozi wajao, basi tuhakikishe yale mapenzi yanaendelea na umoja wetu unaendelea, tutaendelea kushikamana, chama kiwe imara zaidi, na kila mmoja kwa namna yake, kwa namna nyingine tusaidiane kuhakikisha Oktoba tunatiki.
Huu ndio utaratibu wa kiungwana kwa mwanachama wa chama chako katika kukilinda na kukitetea, sio jina lako halikurudi na wewe ukaamua kufanya chuki na kukiwacha chama chako. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.